Kuombe ukae, kaa kwenye kiti chako ambacho Mungu amepanga leo ukae. Na huku unakaa unamwambia Bwana, nataka nikusikie leo, nataka nisikie kutoka kwako leo. Yapo mambo ambayo kwangu ni maswali, lakini kwako kuna majibu. Na kweli kwa Bwana yapo majibu tosha. Amen. Majeshi, majeshi. Somo letu la leo naitwa adui wa njiani. Adui wa njiani. Unajua sisi kanisa la Ufufuo na Uzima, masomo yetu yanaweza yakakushtua. Kama mbona wenyewe hawana hatua 7 za kupokea upako? Tunazo. Ila leo Bwana karuhusu tujifunze kuhusu adui wa njiani. Kama kuna vitu ambavyo uchagui ni adui. Kama Bwana angetupa fursa kwenye maisha, kila mmoja ajichagulie nani awe adui yake. Hata mimi ningemchagua mdhaifu mmoja ambaye akikohoa tu namshindilia ngumi ananyamaza. Kama Bwana angesema tu Bwana 1 2 3, kila mtu akachague adui, kila mmoja angechagua anayemweza. Natafuta mtu mmoja ambaye unaona amekonda konda, mdhaifu dhaifu, anasema wewe nakupenda uwe adui yangu, ili kusudi tu akileta za kuleta unamjaza vitu usoni huku, kabla hajakaa sawa amekula kifuti na mtama yuko chini, ambia ukome. Lakini Mungu hajaruhusu hivyo. Ameruhusu tu kwamba adui anajichagua mwenyewe na anajitia nguvu kinyume chako. Yaani unazaliwa tu unakuta adui yupo. Alipatikana wakati gani? Alipatikana wakati baba yako anamchumbia mama yako. Adui alishajisajili kwamba kila atakayezaliwa na hawa jamaa wawili, mimi na yeye. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tupo hapa leo Bwana, maana tumejifunga silaha zetu. Tuna vita na adui wa njiani. Tunaomba kwa jina la Yesu, tuelekeze yuko kichaka gani, yuko pori gani, kajificha uvungu gani, anaishi dari gani, nyumba ipi, ili Bwana kwenye ibada ya leo tushughulike naye, ili njia zetu ziwe wazi katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo kila mtu ana adui yake, na cha ajabu ni kwamba kila ulipo uko safarini. Hapa ulimwenguni tuko safarini, kuna mahali tunaelekea. Na tangu umezaliwa, tulivyozaliwa tu ukaanza safari yako. Njia yako ni hii ya kwenda kwenye safari yako mpaka kule unakoelekea ufike. Ina maana kama unasafiri, cha kwanza unachohitaji ni nini? Njia ya kupita. Kwenda ni wapi? Kwenye safari ambayo umepangiwa kuiendea. Kwa hiyo kila mmoja hapa kuna mahali anaelekea. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake ya kupita. Njia ipo na unaweza ukamchagua Mungu au usimchague, lakini hujapewa fursa kuchagua uwe na adui au usiwe na adui. Hicho hujapewa fursa. Ina maana adui anajitia nguvu kinyume chako, akikuona tu kwamba unaelekea kufanikiwa, yeye anainuka hata kama hauna mpango naye. Anasema, Bwana, nimekuja, mimi ndiyo adui yako. Kama nani anajua mchezo wa mpira wa miguu? Kumbe sio wote. Kwenye mpira wa miguu timu inakuwa na watu 11 na huku 11, na kila timu inajigamba kwamba tukikutana tu njoo na kapu la magoli. Lakini timu inavyojipanga uwanjani Ina wafungaji, ina washambuliaji wanaotaka kufunga, ina golikipa na ina beki. Hapo beki kisiki wa katikati na kuna wale wa pembeni, hivyo hivyo na middles pamoja na kwenda mpaka mbele kushambulia na kufunga. Majeshi majeshi. Timu ya jirani na yenyewe sio kwamba imelegea, na yenyewe iko hivyo hivyo, imejipanga kwa safu hiyo hiyo, na wenyewe wako 11, na wanachotafuta ndicho unachotafuta. Wanatafuta wakufunge na wewe unatafuta uwafunge. Nani aliwahi kuhudhuria mpira akakuta wametoka 0-0? Yaani huko hawajafunga na huko hawajafunga, sinatokea. Je, goli zipo au hazipo? Zimezibwa au ziko hazi? Kwa nini huu mpira uingii? Ni kwa sababu kuna jamaa mmoja yuko pale, yeye tu kazi aliyopewa na anacheza mechi ya kulipwa, lakini ameajiriwa kuzuia usifunge. Yaani yeye mshahara wake ambao anaupokea ni kwa kazi moja tu, kuzuia mtu asiingize mpira kwenye goli lao. Basi utacheza unavyoweza, piga chenga unavyoweza, kuna beki kwenye maisha, kuna beki kwenye hatima ambaye yeye kavaa viatu atelezi, kavaa socks achubuki, jezi yake haimbani, iko sawa na viatu ni size yake. Kwa kazi moja tu kukuzuia wewe usipate kazi. Amekaa kwa kazi moja tu kuzuia wewe usipate chochote kwenye duka unalouza. Beki huyo. Utaona timu inashambulia vizuri, lakini haivuni hata kidogo. Angalau basi ule mpira ugonge kwenye nguzo, haugongi. Ukibahatisha sana unapiga nje, lakini ndani mpira uingii. Angalau basi golikipa au dake au mfikie hata golikipa, kakaa beki imara ambaye yuko tayari asababishe penalty kwa kukukata miguu, lakini usiende unakotakiwa kwenda. Njia ambayo unaiendea ina adui njiani. Yupo adui wa njia yako ambaye anafahamu unakoenda na anafahamu utapata nini ukifika. Akukusubiri kule utakapofika, amesubiri njiani. Ukifika unakuta ametanda kote. Na wewe utakachosikia tu kwamba nimesikia ugumu kwenye hii kazi, kwenye hii biashara, nimeamua kuahirisha. Je, sio kwamba kuna aliyekaa njiani ambaye ulipofika haukuona upande wa pili, ulimuona yeye ndo katanda, yeye ndo njia yote. Ukafika pale ukasema pagumu, pagumu, kupata kazi hapa ni ngumu, kupata kiwanja hapa ni ngumu, kupata fremu hapa ni ngumu, kupata mkopo hapa ni ngumu, nafikiri hapa haiwezekani, ukageuka. Je, hakuwa ni adui kweli? Kitabu cha Ayubu sura ya 19. Leo utajifunza kwa muda mfupi sana. Tarusha makombora ya kutosha na kisha tutamwomba Bwana. Ayubu sura ya 19 mstari wa 8. Biblia inasema yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita, na kutia giza katika mapito yangu. Rudia tena. Yeye ameiziba njia yangu. Hebu sema ameiziba njia yangu. Hii njia ilikuwa inapitika. Ungeweza kusafiri kwa njia hii ukafika unakoenda. Lakini kuna adui amekuja, kaiangalia ni barabara, kaanza kukata magogo mazito, anakuja anapanga barabarani. Akaenda akachukua na mawe akaja akarundika barabarani. Akatafuta na visiki na venyewe akarundika, yani ukawa ni kichuguu kikubwa. Alafu wakati unakuja tu unakimbia, ninaenda kwenye ndoa kwa sababu mchumba amepatikana. Jamaa, kati ya uchumba na ndoa Karundika kifusi. Kati ya mkopo na kuanza biashara, hapo application zote umeandika vizuri, umepeleka kwamba mkopo upo, lakini hapa katikati umemiminiwa kifusi. Adui kakaa pale njiani, hakuruhusu kabisa upokee mkopo. Unafikiri hiyo bahasha ambayo kila siku unatembea nayo ofisi kwa ofisi, kazi hazipo? Nani kakwambia kazi hazipo? Zipo. Kwa nini upati? Haupati kwa sababu kati ya wewe na hiyo kazi, katikati hapa amekaa mwingine ambaye ana sauti kuliko sauti ulionayo. Na ndio maana leo tumekuja ili tumwambie Bwana ambaye ni Yesu mwenyewe kwamba yupo adui anayekaa njiani kwenye maisha yetu, na sisi kwa pamoja tumzoe kama takataka katika jina la Yesu, ili kila mmoja akitoka hapa aende kwenye kile ambacho alikuwa anashindwa kukifanya. Ayubu anasema kwamba yeye ameiziba njia yangu. Hii njia haikuwaga hivyo. Hii njia ilikuwa inapitika, wengi walipita, ila ilipojulikana tu kwamba na mimi inabidi nipite njia ile, akaja na kila alichonacho akaziba njia. Tumaini lilikuwa linapatikana, lakini akaja adui akaziba. Mimi nikawa upande huu, muujiza uko upande huu. Kimsingi kile unachokitafuta kiko ng'ambo ya adui. Unachoface hiyo vita ambayo unakumbana nayo, ukiishinda tu, utakachokutana nacho ni kile Bwana alichokiandaa kwenye maisha yako. Na ndio maana utabaki vile ulivyo mpaka umshinda aliye njiani. Utabaki vile ulivyo mpaka utakapomshinda adui aliye njiani, kwa sababu njiani yupo ambaye anakuzuia usiende kule ambako Bwana alikupangia kwenda. Leo tunamng'oa kwa jina la Yesu. Leo tunashindana naye kwa jina la Yesu. Leo tunamkata kichwa kwa jina la Yesu. Leo tunambomoa kwa jina la Yesu. Leo tunamharibu kwa jina la Yesu. Leo tunamfyeka kwa jina la Yesu. Leo tunamchimba kwa jina la Yesu. Leo tunamfagia kwa jina la Yesu. Leo tunamsukuma pembeni kwa jina la Yesu. Leo tunamtwanga twanga kwa jina la Yesu. Leo tunamkata vipande vipande kwa jina la Yesu. Leo tunafyeka shingo yake kwa jina la Yesu. Leo tunavunja miguu yake kwa jina la Yesu. Leo tunamtoboa macho kwa jina la Yesu. Leo tunavunja miguu yake kwa jina la Yesu. Leo tunavunja shingo yake kwa jina la Yesu. Leo tunavunja mgongo wake kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, adui aliye njiani kwako ajiandae, ni dakika chache tu. Utamtafuta, utamwona aliyeshindana na wewe, maana hata kuwepo. Kwa nini? Majeshi ya Bwana tutakwenda kwa pamoja kumzoa kama takataka, tupa kule, watu waende kwenye hatima zao. Ukiwa unagombea mahali sasa kwenye chama chetu cha Mapinduzi, wewe ni mtu mwaminifu sana, kadi unayo na kimsingi unaongea vizuri, yani kauli yako iko sawa, na kuna kitu unakitamani ukipate kwenye kile chama, lakini ambacho uchagui ni adui. Hicho uchagui. Na kama ni mchanga kisiasa, utawakusanya maadui zako wote uwakumbatie bila kujua. Kwa nini? Tuko pamoja. Yaani tuko pamoja, jambo lako limeisha. Ila hujui limeisha kivipi. Kimsingi wamelimaliza wao. Jambo lako we nenda kalale, amka. Ambia hilo limeisha hilo, we nenda kalale, kesho ndo uchaguzi, jambo lako limeisha. Yaani yule utamgaragaza. We. Kirahisi hivyo.
Kama ungeweza kumrekodi aliyesema hivyo usiku, ungeshangaa. Amekwambia kalale, yeye kaamka. Anapita na mgombea mwenzako. Anapita nyumba kwa nyumba, anamwombea kura. Kwa sababu wewe ameshakuruhusu ukalale. Kalale, jambo lako limeisha, yeye kaamka. Na utamsikia mtu anasema, yani mimi wananikubali sana. Mimi wananikubali sana kiasi kwamba wamenipigia simu nikawakuta wameacha kazi zao, wamekaa kikao wananisubiri. Pastor, angalia heshima ya hivyo. You are joking. Wakaacha kazi zao wakakusubiria wewe kwa sababu wanakupenda sana. Wapi? Utashangaa tu ki, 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 ki. Baadaye pa matokeo unakula mbili. Mpaka unashangaa unasema hivi ni wao wenyewe au ni nini? Hukumjua adui yako wa njiani. Adui ana tabia ya kujifunika camouflage, akaonekana ndo rafiki zaidi, kwa sababu anajua njia yako wewe ni ya kufanikiwa kwenda pale. Kwa hiyo na yeye anavaa kana kwamba ni kama wewe, ili kusudi akikuzuia hutajua. Mungu akupe akili ya kumjua adui ambaye amevaa sura ya kuwa rafiki. Yule yule anakuambia nakutia moyo, nakutia moyo, nakutia moyo, afu na wewe unamfungukia yote yaliyo moyoni mwako. Baada ya muda ukilala na kunyoa. Ayubu anasema wameiziba njia yangu. Njia ikizibwa ina maana kwamba hamna kwenda tena. Tumaini limeishia hapo. Kile ambacho nakitamani kimekomea hapo. Naona mtu anasikia anakuambia mimi nimefika mwisho. Sio mwisho. Njia imezibwa. Tukibomoa ule ukuta, njia inaendelea kule mbele. Ipo. Usiseme nimefika mwisho. Hapo sio mwisho. Hapo ni ukuta feki umejengwa. Ili ukifika pale useme njia hamna, hapa ndo mwisho, panaitwa dead end. Toboa ukuta, kuna njia kule. Eti nimefika mwisho kwenye jambo hili. Sio mwisho. Mwisho si hapo. Kimsingi mwisho ni Mungu mwenyewe. Mimi ndio Alfa na ndio Omega. Mimi ndio mwanzo na ndio mwisho. Kwenye maisha yako hamna mwisho. Hamna mwisho wa ndoa, haupo. Kuna solution ya ndoa. Hamna mwisho wa biashara. Eti kila nikianza napata hasara. No, sio mwisho. Sio mwisho, sio mwisho. Tikise mwenzako mwambie hapo sio mwisho. Huo ni ukuta tu umejengwa kuiziba njia tu, ili wasio wazoefu wakifika waseme hapa ndo mwisho, hii inaendelea. Bomoa hapo utakuta kiwanja nyuma. Bomoa hapo kuna kiwanja kule. Bomoa mbele kule ndoa inaendelea. Bomoa mbele kuna watoto wengine. Hapo sio mwisho. Ameiziba tu njia. Akamwambia hapa hamna njia. Kivipi? Kivipi? Imezibwa hii, naiona imezibwa. Kule vijijini unakuwa unaenda kwa mtu, duka liko nyumba ile na kwenu ni hapa. Mnajitengenezea njia kwenye kiwanja cha mtu. Unakuwa mnakatisha kwenye migomba pale Bukoba, alafu unaingia kwenye nyumba ya mtu. Ndio kuna duka lilipo. Siku moja unakuta kaeka miiba. Aandiki kitu, anaweka tu miiba pale kwamba hamna njia. Hamna njia au umeiziba. Usituambie hamna njia, kwa sababu Yesu ndio njia, kweli na uzima. Wewe utasemaje hamna njia? Ina maana hamna Yesu basi. Sema umeiziba ili nishughulike na wanaoziba njia. Leo kwa jina la Yesu tutashughulika na aliyeziba njia zetu. Umeiziba njia yangu, na mimi nakuja na kitu cha kuzibulia njia. Toeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana na yule mwovu. Amen. Mwambie tena mwenzako, sio mwisho, ila wameziba tu.
Sio mwisho, ila wameziba njia. Ukiwa unaenda Magogoni Ikulu, Ikulu ina mageti mengi, ila naomba niongelee geti ambalo liko feri huko kwa wazoefu wa kwenda Ikulu. Lile geti wamebandika kibandiko kwamba hakuna njia, ila kule upande wa pili kuna watu. Mpaka unajiuliza wameingiaje wao? Yaani wao wameingiaje? Kwa sababu mmeandika hapa no entry. No entry kivipi? Mbona kuna geti? Na hili geti naona lina matairi, linaweza likasukumwa likaenda pembeni, size ya gari mbili zikapita. Ila kuna bandiko kubwa no entry. Ina maana kuna njia nyingine imezibwa kwa ajili yako tu, ila kwa wengine iko wazi. Kwako tu imezibwa. Sema tu Bwana, naona kuna njia hapa, naomba mnifungulie nipite. Wewe unaenda wapi? Wacha niwape experience. Mimi nimewahi kwenda Ikulu mara mbili. Nafikiri sio mwisho. Napokea kwa jina la Yesu. Unajua wakati mwingine neno ukiona linachelewa kwa mtu, chukua mwenyewe. Kwa sababu huwezi jua kwamba wamelala kiasi gani wasilipokee. Napokea mwenyewe kwa jina la Yesu. Pokea na wewe kwa jina la Yesu. Hey! Siku moja tukaenda Ikulu bwana. Mageti yakafunguka, tukaingia. Tukafika eneo la parking ambapo inabidi kila mgeni ashuke. Tukashuka wote. Nataka nikuoneshe kwamba kuna eneo limefunguka sio kwa ajili yako. Yaani kwa wengine liko wazi, ila wewe umefungiwa eneo hilo. Tukashuka bwana na suti zetu. Lakini kumbe lango lile linalofuata limefunga kwa ajili ya baba tu. Sio msindikizaji, sio dereva. Sasa shukeni, tukashuka bwana. Baba yuko mbele na mimi niko nyuma tu bwana, na rafiki yangu mmoja sitamtaja. Ndio tunatembea hivi. Akasema ehe, Askofu Gwajima ndo yupi? Ambia ndo huyo hapa. Nyewe wengine rudi kwenye gari. Ah! Kwenye gari. Ambia huu mwaliko ni wa mtu huyu. Wengine subiri, atawapigia simu. Siku hiyo Ikulu kwa tunaiona hivi kwamba ni hapa tuko ndani, ila kuna geti moja halituhusu. Nyie bakini hapa. Yaani kuna mlango umefungwa kwako tu, ila wengine wanapita. Mashangaa hata yule ambaye alikuwa uchumba wake unasumbua sumbua, wewe ulimshauri akapita, ila wewe sasa, wewe umenasa hasa na una hekima zote. Hapa amefunga adui, shughulika naye moja kwa moja. Wewe una hekima ya kumshauri mtu na akapita, kwa nini wewe umekwama? Kwako unaona ni mwisho, sio mwisho, njia imezibwa. Ukibomoa ule ukuta ni fake, na inawezekana umejengwa kwa malini tu, sio hata tofali, ni malini alafu zimepigwa skimming, inaonekana ni ukuta mgumu mweupe. Toboa kwa jina la Yesu. Toboa kwa jina la Yesu. Hebu turudie hilo andiko, Ayubu 19. Bwana, tumealikwa wote Ikulu, sio wewe. Wewe umesindikiza. Ayubu 19 mstari wa 8. Narudia tena. Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita, na kutia giza katika mapito yangu. Angalia kitu cha pili. Njia kaiziba, lakini kaweka na nini? Na giza. Ina maana kwamba ili uende kwa kupapasa ushike mkaa wa moto. Uende kwa kupapasa ukanyage misumari. Katia giza kwenye njia. Ndio maana mabaya mengi yanakupata njiani kwa sababu njia ina giza. Biblia inasema ukitembea usiku gizani utakosea.
Adui akitaka ukosee, kule mbele anaziba, afu anakuachia mwanya mpana wa kujidai ila gizani. Kwa hiyo utatembea, utatembea, utasema utafika mahali utagusa, itakuwa ni mwisho hapa. Afu narudi. Ukirudi huku, huku kote ni giza. Kwa hiyo unakosea, unajeruhika sana, unaharibu vitu kwa sababu ni giza. Mungu awe nuru njiani kwako. Na ndio maana amesema Bwana kwamba yeye Bwana ni taa ya njia yangu na mwanga. Kumbe tunahitaji taa na mwanga njiani, ila adui kaweka giza kwenye mapito. Kwa hiyo maana kwamba hata unachofanya huna uhakika. Unaanza biashara ila huna uhakika kama nitapata faida au na mkopo utazama humo humo ndani. Iwe nuru kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ukienda kufanya kazi, uione kazi na malipo yake na yenyewe uyaone, na njia ya kuiendea uione kwa jina la Yesu. Na ninaubomoa ukuta ulio mbele kwa jina la Yesu. Pita, nenda, safiri, fika kwa jina la Yesu. Dunia imeanza na mtu mmoja, Adamu. Baada ya Adamu watu wakazaliana wengi. Baadaye amezaliwa Ibrahimu. Amen. Ibrahimu tunamuita baba wa imani kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa imani. Chanzo. Baba ni nini? Chanzo asili. Akaanza imani. Na imani hiyo ikaenda ikapasi kwenda kwa Isaka, kwenda kwa Yakobo. Lakini nilikwambia hapa siku moja kwamba kile ambacho Ibrahimu aliambiwa na Bwana wakati anafariki hajakiona taifa, kwamba wewe utakuwa taifa kubwa na mataifa mengi watajibarikia kwako. Mpaka anafariki sio hata mtaa. Lakini Mungu amesema. Mungu alichokisema ni kwamba utakuwa taifa, ila hajakwambia lini, ila utakuwa taifa. Hajakwambia amekwambia utafanikiwa. Cha muhimu wewe shika ahadi ya Bwana. Amesema utafanikiwa. Na cha pili, shughulika na aliye njiani. Nani ananizuia? Kwa sababu inawezekana inabidi uwe taifa kesho, ila leo hapa kakaa mzinga wa adui njiani. Kwa hiyo unashikilia ahadi huko ukishindana. Ndio maana Ijumaa hii tunakuja na vitabu vyetu tena. Kushughulika na nani? Adui wa njiani. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ila ni juu ya falme na mamlaka wa njiani na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya ambao wamejipanga kunizuia nisifanikiwe. Shindana nao kwa jina la Yesu. Nikuoneshe kwamba duniani tunasafiri. Waebrania 11:13. Tuwasafiri. Sasa inawezekana kwenye safari yako basi liligota mwaka juzi, liko hapo kila siku, kutu inalitafuna. Na ndio maana wakati tunajifunza roho ya kukwama tukasema ushtuke sana kama unazungukia hapo kila siku. Shtuka. Shtuka sana kama kuna rutini ya kwamba unachopata ni hicho hicho kila siku. Inawezekana uko pale na unadhani ndo mwisho, kumbe ni ukuta tu umejengwa njiani. Ila upande wa pili maisha yanaendelea. Ukiwa una kazi, sio kwamba wote hawana kazi, ni wewe huna, ila ulitakiwa uwe nayo. Na kazi yako kimsingi kuna mtu anaifanya na anapata mshahara na michango ya NSSF inaenda kwenye kazi yako. Hatuna kazi Bwana, tusaidie Bwana. Sisi hatuna anayetufahamu. Kama hamna anayekufahamu, Bwana anakufahamu. Waebrania 11 mstari wa 13, 2-3 tusome. Hawa wote wakafa katika imani. Akina nani? Ibrahimu, Isaka, Yakobo na wenzake. Ehe. Wasijazipokea zile ahadi. Zipi alizosema Bwana? Bali wakaziona tokea mbali. Na kufanyaje? Na kuzishangilia. Ehe.
Na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Kwamba zile ahadi hawakuziona, ila waliziangalia kutokea mbali, hawakuzipokea. Ila kutokea mbali wakaziona kabisa, wakasema kama amezaliwa Isaka basi inawezekana nikawa taifa. Baadaye Isaka akawazaa Yakobo na Esau, naye akatiwa nguvu tena, akasema kwa kuwa ni wawili lazima wakizaliana watakuwa baadaye wengi sana. Baadaye Yakobo akawa nao 12, baadaye wakafa wote. Lakini ambacho ni cha muhimu, wakakiri wao kwamba tulikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Hata wewe ni msafiri. Hata wewe hapo ulipo unasafiri, ila kuna mahali unaenda. Unaenda kwenye hatima yako. Mwingine anasafiri baada ya miaka 30 anachunga kanisa la maelfu. Baada ya miaka 15 na yeye yumo tu, nichagueni na mimi niwe mbunge wa jimbo fulani. Na mwingine yupo tu baadaye, yani atakuwa yuko mahali na wewe uko mahali na mwingine yuko mahali tu, wasafiri. Na ndio maana tukiwa hapa, angalia kujenga connection na watu, utawahitaji baadaye. Kwa sababu gani? Hatutakaa hivi hivi siku zote. Kila mmoja atatoka kivyake kulingana na neema ya Bwana. Tutakutana kila mmoja anamuita mwenzake mheshimiwa wa sehemu fulani. Tutakutana kila mmoja anamwangalia mwenzake, na furahi Bwana alivyokubadilisha, na furahi Bwana alivyokuboresha, na furahi Bwana alivyokutia nguvu, na furahi Bwana alivyokuinua. Utainuka wewe, utabaki hivi ulivyo. Ukimwona mtu anatembea anaweza akaokota kitu. Waswahili wanasema kwenda bure sio sawa na kukaa bure, huenda akaokota. Kwa hiyo ukimwona tu yumo anapiga majeshi na ni mwaminifu, muhesabie baada ya muda yuko mahali huyo. Maendeleo wakati mwingine ni sawa na kukua kwa mtoto. Utajua ni lini kaongeza hatua kukimbia. Utashangaa tu anakimbia. Utajua ni siku gani kaongeza urefu. Unashangaa alikuwa hapa kaja mpaka hapa. Apige ala, mnaomba mje leo ndo narefuka. No, hata kwenye maisha yako hivyo hivyo Mungu anavyokuhudumia hutajua. Utashangaa tu kile ambacho kilikuwa ni kidogo kinaanza kuongezeka kidogo, baadaye kinaongezeka kidogo, baadaye kile kiwanja unaweka msingi, baadaye inakuwa nyumba, baadaye unajenga nyumba ya pili. Ndivyo Mungu anavyoenda. Baada ya muda wewe jina limebadilika. Zile simu za kupigiwa leta kodi yangu umezisahau. Umekuwa na wewe una nyumba na unapangisha nyumba nyingine. Mungu akustawishe kwa jina la Yesu. Mungu akubadilishe kwa jina la Yesu. Ina maana tu wasafiri, ila tuwapo safarini kuna mengi tunakutana naye. Kuna wengi wanatublock njiani, kuna wengi wanatuzuia, kuna wengi wanatuchelewesha tu kimsingi. Ila safarini, nakumbuka juzi wakati tunaenda kumzika askofu wetu, tuliondoka hapa na gari private, tukawa tunaendesha. Lengo letu ni kwamba tufike mapema. Kwa hiyo hata spidi tukachagua kubwa. Ni wasafiri wanaenda kanda ya ziwa, lakini njiani kuna kitu hawachagui wa kuwazuia. Wakati wewe umeshahesabu kwamba tu nitakuwa Nzega saa fulani, katikati hapa kuna matrafiki wa kutosha. Piga mkono, nini mnaenda wapi? Msibani. Pole, endeleeni. Sasa hiyo nini? Kwa hiyo ulitusimamisha ili utupe pole. Mbona mnakimbia sana? Tunawahi, tunaenda Bukoba. Aya, poleni, endeleeni na safari. Mpaka muda mlioupanga hautatimia. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa msafiri kuna vitu njiani. Hata wewe unasafiri. Unasafiri unafika mahali mwingine naye kakukanyaga. Wengine ndio maana usishughulike nao. Ukimwona tu kwamba huyu ananichelewesha, kakukanyaga, jipanguse, endelea. Ukijaribu kugombana na kila mtu utachelewa zaidi. Ukitaka usovu kila ishu utagombana na wengi, utapoteza mengi. Wengine hawana cha kupoteza, ni kukupotezea we muda. Kakuchokoza ainitii ngeu, chana naye. Nina safari kubwa ya kwenda, nina mengi ya kushughulika nayo.
Kuna masomo sijayahubiri, kuna nyimbo sijazitunga, kuna watu sijawatia moyo, kuna sadaka sijaitoa, kuna deki sijaipiga, kuna mchango sijautoa, na hili nalo nilipotezee muda nishindwe kuja nyumbani mwa Bwana kwa sababu eti rafiki yangu nyumbani mwa Bwana kanisema vibaya. Potezea, achana nayo mengine. Maadui wengine ni wa njiani, ila sisi ndo tunawatia moyo watuzuie. Nikijifanya simfahamu, yaani nikajifanya sikufahamu, akaongea akaongea akaongea, ila wewe ukija tu unaimba tu, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na. Itakupunguzia nini? Itakupunguzia nini? Utashangaa wewe umefurahi zaidi, afu yeye anaumiza kichwa, nifanye kitu gani kingine ili kusudi huyu jamaa akwazike. Ukiyasikia ukamaliza, ah, Bwana u sehemu yangu, Bwana wewe u sehemu yangu. Rafiki, marafiki wakiisha, yupo rafiki anaitwa Yesu. Rafiki amesimama hivi na ni rafiki safarini. Safarini, yani ukiwa safarini una rafiki. Tuko safarini ndugu zangu, kila mmoja aliyeko hapa anasafiri. Achana na maneno, achana na story, achana na nao kuvuta nyuma, wako wengi. Nakwambia hivi, beki yupo ili amzuie mshambuliaji kufunga goli. Inawezekana ni mabeki tu, ni mabeki wanavuta jezi ili we usifunge. Pambana goli liingie, pambana na hicho tu, goli liingie tupate ushindi. Hicho ndo cha muhimu. Afu baadaye iangalie jezi yangu imechanika, ndio, lakini 2-1. Jezi kaichana ndio, lakini 2-0. Kachana jezi ninazo nyingi, ila magoli litamuuma sana. Mengine achana nayo tu, achana nayo. Unasovu kila kitu tu, yani leo kanijibu vibaya atanikoma. No. Yani utaishia kumkosea Bwana na wewe tena. Mengine achana nayo, imba tenzi. Achana nayo, imba tenzi. Mwambie mwenzako imba tenzi, achana nayo. Achana nayo, soma Zaburi. Achana nayo, soma Mithali. Una mambo mengi ya kufanya, una mengi usiyoyafahamu. Ukianza kushughulika na mtu mmoja utapoteza muda. Yeye amefika, wewe una safari. Kwa sababu mtu kafika, hana cha kupoteza. Yaani yeye ameshakubali tu 2-0 basi. Kazi yake ni nini? Akufyeke mitama tu. Unajua kama ni dakika ya 89 mtu haogopi kufunga. Yaani mtu unaenda kumfunga goli la tatu, kupiga mtama ni sawa tu. Yeye ni sawa. Kwa nini? By the way, ukifunga ni la tatu, sina cha kufanya. Piga mtama mtu. Jilinde sana na watu wa namna hiyo. Watu ambao hawana cha kupoteza, jilinde nao sana. Jilinde nao sana. Hana cha kupoteza, hana anapokwenda. Hana anapokwenda. Yaani yeye kafika na amekubali 2-0. Anakuvuta ili kusudi baadaye upigane naye upewe red card. Ya nini sasa? Nivute ukimaliza na kufunga. Wewe utakuta tu maadui wengi, ila wengine wewe ndo unawapa nguvu. Wewe ndo unawatia nguvu.
Mengine hata sio ya kuombea, ni ya kuachana nayo. Kanisema, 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 alivyomaliza. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kutema sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Heri nikute mashaka sawa sawa na wewe. Yani ni kawaida tu, kawaida tu. Shughulika na mambo mazito mazito ya kurudisha watu waliochukuliwa, watu wasioinuka vitandani majumbani, shughulika na hao. Huyo achana naye. Ile Jumanne ambayo umepanga kuja hapa ili umseme, nenda kwenye zoni, kamnyanyue mtu kitandani, utaisikia furaha ndani ambayo inazidi ulivyosemwa. Uwe bize, sawa eh? Uwe bize na mambo ya msingi. Aya mepesi mepesi tupa huko. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 13. Kutoka 13 mstari wa 17. Chana nayo tu. Yaani Farao alipokuwa analeta kiburi, Mungu hata ongei naye. Chia nzige tu. Piga kwa nzi. Piga vyura mpaka chumbani mpaka jikoni. Mbona atanyoka tu. Bwana ni nani? Bwana ni nani? Bwana ni huyu sasa. Bwana ni nani? Tumeenda kuchota maji, ni damu yote. Kumbe ndo huyo. Bwana ni nani? Mheshimiwa Farao, leo hamna chakula. Nini? Vyura wamerukia sufuriani. Wakati tu nabadilisha hivi kuweka chumvi, nikashangaa vyura hao na wakajigeuza hivyo wakaiva. Kwa hiyo leo chakula hamna. Tumejaribu sana, ila nikijaribu tu kuya kuweka chumvi, sijui timing yao inatoka wapi. Wamezama sufuriani, wapo kwenye maji, wako kila sehemu, wamejitia nguvu. Kwa hiyo leo hamna chakula. Nauliza Bwana ni nani? Bwana hata ajielezei, mimi ndo fulani. No, vyura. Bwana ni nani? Sijielezei, nzi kila mahali. Pulizia hawafi. Nzi wamejitia nguvu hawafi. Leta fumigation za taifa. Pulizia kwanza ikulu pawe sawa. Madumu yataisha. Hapo unadili na Bwana. Bwana ni nani? Bwana ndo huyo. Hebu tusome kwa jina la Yesu. Kutoka 13:17. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya Wafilisti, kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Biblia yako inasema hivyo, eh? Maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara, kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri ali wamevaa silaha. Yaani Mungu wakati anawatoa Israeli Misri, kulikuwa na option ya njia ambayo ni ya karibu, siku 3 wameingia. Lakini Mungu alipoiangalia ile njia inapita nchi ya Mfilisti. Yaani nchi ya Mfilisti unatoka unakatisha katikati. Kama unavyoona reli ya kati. Yaani upite hapo, nchi iko na msafara wa watu milioni 3 upite katikati.
Unaenda kwao. Akaiangalia nchi, akawaangalia Wafilisti na akawaangalia watu wake. Akaamua no, hapa wasipite. Kwa nini? Mfilisti ana vita kali. Kali. Kali vibaya mno, njia yake imelindwa sana. Yaani njia ya kupita kwa Mfilisti kwenda kwako ni kali na mapanga matupu. Yaani kuingia tu kishavuka mpaka karibu Ufilisti. Jiandae. Jiandae, hamna kulala. Ni mapanga, mabomu, virungu, yani ni vurugu tupu. Akawaza akasema ni wepesi sana hawa. Yaani hawa tu wakikutana na mapanga ya kwanza tu ya mpakani wanarudi. Na mimi kwangu akirudi ni fedhea. Kwa sababu Farao atasema, Mungu wao kumbe aliwatelekeza. Mimi nilijua anawapeleka, kumbe tu alitaka awatoe kwangu awaulie njiani. Kwa hiyo Mungu akaiangalia njia, asema hii njia hawa hawaiwezi. Wacha tu niwapitishe njia nyingine ya kuzunguka. Waza sehemu waliopita, walipita miaka 40 badala ya muda mfupi sana. Kwa nini? Vita. Inawezekana wakati mwingine kwa kuzembea zembea kwako kushindana na adui wa njiani, Mungu mwenyewe amesuggest njia nyingine, ila hiyo njia unachelewa kupata. Leo tuamue kuamua kupita njia ya Wafilisti. Tunaiweza. Yuko wapi Goliati wa Gati? Mbona aliuawa tu na kijana mdogo na jiwe tu? Yuko wapi Sisera na magari 900? Lakini aliuawa na kigingi na alipigwa na mwanamke. Wanawake oye, shambulia Sisera, mwanaume mwenye jeshi la magari 900, unamweza? Badala ya kuchagua nchi ya kuzunguka, tuchague njia ya karibu. Pambana na Wafilisti wako njiani, na akili yako isajili kwamba hapa ninapoenda nataka niwahi kufika, kwa hiyo nina vita ya kutosha, nami nakusanya silaha za kutosha. Shindana, pambana, amka usiku mzunguke na yeye, amka usiku mng'ang'anie shingoni. Usisubiri kushambuliwa, shambulia. Usisubiri kwamba akinipiga mimi nampiga. Usisubiri kupigwa ndo upige. Anaweza akakupiga usiamke. Chokoza mwenyewe, pambana mwenyewe, akiibuka ndo umalize kabisa. Taifa la Israeli huwa haliruhusu vita ipiganiwe kwao. No, no, no. Wanaondoka na silaha wanakufuata uliko. Yaani ukiwa bado unajadili namna ya kumshambulia, alishafika, yuko mpakani na amemaliza. Kuna vita inaitwa Yom Kippur, vita ya siku 6 ambayo Mwisraeli alimchapa Misri. Ukiona Misri hii, Misri ilikuwa ni taifa kubwa tokea zamani. Kubwa, liko Afrika lakini yani ni kama aliko Afrika. Taifa lenye nguvu ya kijeshi. We waza Mwisraeli na akili yake na Mungu wake akawa utumwani Misri. Kitu ambacho huwezi kuwaza kama kingetokea. Ina maana Misri alikuwa na nguvu kuwachukua taifa la Bwana akawatumikisha na wasiwe na cha kufanya. Baadaye taifa hili likiwa na nguvu likaamua kuishambulia Misri, kuishambulia Israeli. Wana vifaa vya kutosha na rada. Lakini Mwisraeli huwa haruhusu kabisa mtu aje atue kwake amshambulie. Ya anachowaza tu ni kama sisi tunavyowaza kwamba anayetushambulia anakaa wapi? Kwani ana nini? Anaishi wapi? Yeye anatumia maombi gani? Ana kitabu kipi cha kusoma au cha kusomewa? Ana kipi? Ana maombi, ana dua, ana nini? Nataka kujua na nini. Alafu mkishajua mnaenda kwenye kambi yake, maana Mungu alimruhusu Daudi wafuate, utawapata na utarudisha vyote. Kumbe sio wasubiri waje, no, wafuate, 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 wafuate. Baada ya kukaa nyumbani ukasema njia yangu mimi imefika mwisho, Toka, iandee njia ile ile ambayo iligoma jana. Jana siligoma, ulipeleka CV, wakasema kazi hamna. Kesho nenda tena. Wewe si ndio ulikuja Ijumaa? Ndio, nimerudi. Nimerudi na nimekuwa inspired ndani kwamba kazi zipo. Mwambie HR kazi zipo na mojawapo ni ya kwangu. By the way, salisha kataa. Kwa hiyo sina cha kupoteza. Salisha kataa, wacha nikajaribu tena kwa msaada wa Bwana. Mimi niliomba kazi sikupata, kwa hiyo basi tu leo tutakuruhusu uende. Wafuate utawapata. Ifate kazi utaipata. Ufate mkopo utaupata. Ifate frame utaipata. Ifate biashara utaipata. Zamu hii utaipata. Mfate yule mchumba aliyekupiga kibuti, zamu hii unampata. Yule yule. Yule yule aliyekwambia kaka na kuona kama kuzimu ipo, zamu hii mfate, atakwambia ninavyokuona ni kama njia ya kuelekea kwenye hatima yangu. Yule yule aliyekwambia kwamba nakuona kama silaha iliyofanyika juu yangu, zamu hii atasema nafikiri wewe ni mjumbe wa Bwana ili twende kwenye hatima. Nenda kijana, nenda, zamu hii atakubali. Mbona zamu hii anakubali? Alinipiga kibuti, ndio, si umepona? Nenda sasa, nenda. Mimi nakwambia hivi, kile ulichokijaribu kikagoma, Jumatatu nenda. Nenda, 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 nenda. Hana alipoambiwa nenda nyumbani na utapata mtoto, hakurudi hekaluni mpaka aliporudi na Samueli. Hakurudi. Eti akamwambia Bwana nakushukuru, na akaondoka. Kilichofuata ni shughuli zinazofuata yeye na Elikana. Baada ya hapo maembe mabichi, udongo, udongo. Baadaye Samueli huyu hapa. Nikirudi hekaluni niwe na kazi. Si Eli amesema nenda, wewe ukienda utapata. Baba, kuhusu adui wa njiani tutashughulika naye leo. Tamkata kichwa ili ukienda sasa ushangae, hapa mbona palikuwa pamezibwa? Pako wazi bwana. Pako wazi, ukuta umeubomoa wewe. Kuna sehemu zilikuwa haziingiliki kabisa, yani kwamba eneo hili no entry. Ukienda geti liko wazi, ingia tu. Na ukiingia usijishtukie kwamba walikuwa wamenizuia hawa jamaa, si nifanyeje, au nivae miwani. Au nivae miwani meusi ili nibadilishe kwamba sio mimi. Nenda vile vile. Usijibadilishe. Nenda vile vile, ile cha kwanza ongeza ujasiri. Wewe ndo nani? Mimi ndo Mr. Fulani. Ehe. Hii ndo CV yangu kwa ajili ya ile kazi mliotangaza. Hii hapa. La mushika pala. Yala mashika pa. Indo ila mashika pa. Indo rabo shika pa. Basi tutakupigia simu. Asante. Mungu awabariki. Songa mbele. Bye. Alikuja kijana anavyoonekana, tumuite kwenye interview. Afu kwenye interview nenda utapata. Milango inakuwa imefungwa. Adui kafunga, ila wakija wengine anafungua, wanapita. Ukija wewe anafunga afu anageukia huko. Odi odi odi, na wewe ni nani? Mfanyakazi wa kampuni hii? Hapana, mimi natafuta kazi. Leta hiyo barua. Barua zako zinaishia kwa mlinzi. Zinaishiaga kwa mlinzi. Hujawahi kuruhusiwa kuingia. Ni getini tu. Ehe. Sawa, saini hapa. Mbona saini kitabu cha wanaoingia? Saini hapa, barua yako imemfikia HR. Songa mbele. Wapi? Ukitoka tu pale yule mlinzi wa KK anaichukua ile barua, tupa kule. Cha usumbufu wewe.
Ukienda zamu hii atakuona wewe sio yule wa juzi. Atakuona tofauti. Utafika pale tu atakuona kama staff. Kwa hiyo lango litafunguka, utaenda mpaka kwa yule unayemtaka. Na utapata muda wa kuongea naye vizuri. Mwambie Bwana, mimi unavyoniona nimeomba kazi sana, lakini nimeamini kabisa kwamba hii kitu nimeiombea mheshimiwa, hii kazi nimeiombea sana kwa kufunga. Kwa hiyo unadili unaogopa kumsema Mungu wako mbele za watu. Sema kabisa ni kwamba hapa backup yangu mimi ni mbingu nzima. Iko hapo. Iko hapo inaangalia wewe ndio unipe kazi. Mbingu nzima iko nyuma yangu ili nipewe kazi. Nisipopewa sawa, lakini naamini utanipa. Mungu akutie nguvu kwenye hilo. Na nikiondoka naenda kukuombea. Inawezekana Mungu naye akakupandisha cheo, mimi nikawa chini yako tukafanya wote. Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu. Hekima za Bwana. Sasa unafika pale tu, kwanza kukusalimia umeshajaa jasho. Unavyomkabidhi ile bahasha imeloa na yenyewe. Mwambia kuna tatizo kwako? Hamna. Majeshi, majeshi. Nenda utapata. Nenda utapata. Nenda utapata. Nimesema nenda utapata. Ili upate, ili upate uende. Nimesema nenda utapata. Ili upate nenda. Usipoenda utapata. Kwa sababu ili upate nenda. Ukitoka hapa kachukue hatua iliyokushinda. Hata kama ni application zote walisema kwamba hazitoshi, uliza kitu gani ambacho kilipungua, kiongeze, peleka tena. Mimi niliomba passport kama mara 4 hivi. Mara 4. Kila ukienda wakamwambia cheti cha kuzaliwa hapa, una jina umeliongeza. Mpaka wakaniuliza umeajiriwa wapi? Nikamwambia bwana nimeajiriwa kanisani. Tuletee mkataba wa kazi. Hatuna kanisani yetu, halina. Silipwi. Sasa mkataba wa nini silipwi? Ambia tuletee kitambulisho bwana. Nikaenda kuchukua ile beji nikaipiga kopi. Pelekea. Ambia ndio kitambulisho chenu hiki cha kazi ndio yes. Unaona hapa RP hapa. Ah, okay. RP ndo nini? Mimi mchungaji. Ah, okay. Leta cheti, kanisa limesajiliwa. Nikaenda kuchukua. Hiyo ni siku nyingine. Angekuwa ni wewe, sema kama ni kusafiri basi tu Mungu akipanga itatokea. We sio mimi. Angalia walichosema akipo kakitafute. Wakamwambia cheti una copy, original iko wapi? Ilipotea. Ila hii ni copy yake, haki ya Mungu. Sio unaona nimesaidia. Anasema hatutumii haki ya Mungu huku. Huku tunatumia vyeti. Ulete original tuione na copy utuachie. Ambia copy ninayo ila original ipotea. Atuletee original. Narudi Rita kuomba cheti kingine. Mpaka siku ile unapata passport unasema, I say ni wewe uliyenitesa. Nitakutumia kusafiri upigwe mihuri mpaka ujae. Nenda. Nenda kafatilie. Ng'ang'ana sana. Yesu anasema alikuwepo maskini mjane katika nchi ya Israeli. Na nchi hiyo hiyo ina kadhi dhalimu. Hajali watu, haheshimu wakubwa. Lakini huyu mama alikuwa anamwendea tena na tena, anataka haki yake. Kwamba kiwanja ni changu, naomba unisaidie. Anasema ijapokuwa kadhi huyu amjui Mungu wala hajali watu, lakini atamtendea kwa sababu ya kupakanyaga sana ofisini kwake. Anaenda sana. Bwana nimekuja tena, ni nani? Mimi yule mama yule. Kesho kapo kama mama yako hapo. Anakuja, ni mimi. Mwambie Bwana kesho. Baadaye akasema, japokuwa sijali watu, wacha nimsikilize, njoo nini? Leta document. Aya, nenda kapewe shamba lako. Hiyo nilikuwa nataka hiyo. Pakanyage sana.
Fuatilia sana. Fuatilia sana. Nenda sana mpaka waseme kwa kweli umetunyosha. Unataka nini? Yaani wote wakukalili. Wote wakukalili. Wewe nikwambie kitu ambacho ni kibaya. Walokole tuna spiritualize mambo ambayo hayatakiwi kuwa ya kiroho. Yaani kuna mambo ambayo tunayafanya ya kiroho kumbe ni ya kawaida. Mwambia, nimeenda kakataa, lazima hiyo kazi sio mpango wa Mungu. We. Kwa sababu kama ingekuwa mpango wa Mungu, jana nilikuwa mkesha wa vijana na tuliomba kwa nguvu zote. Kwa nini akatae? Lazima utakuwa una mtego ndani hiyo kazi hiyo. Achana nayo mambo, achana kabisa nayo mambo. Achana kabisa hayo mambo. Yaani achana nayo. Kama ni mpango wa Mungu, mtu lazima atanipigia simu sasa hivi ili kusudi anipe kazi. We. Ile unayoitafuta ina mtu. Hiyo nafasi ina mtu ambaye na yeye hana mpango wa kustaafu leo. Na akistaafu ataomba extension. Ona, lakini kama yuko hai akuachii. Wewe jiulize kwa nini mawaziri wana, yani ukisikia tu baraza limebadilishwa, huoni jina jipya, ni wale wale tu. Huyu kahamia huku, huyu alikuwa nje kaingia. Maisha ni wao tu. Alafu sema tu kama ni mpango wa Mungu, lazima tu mimi kwa bidii yangu ya kazi nitateuliwa tu. Jumatano tutaanza mfungo. Na kwenye mfungo huo nitakuonesha kwamba kumbe lazima awepo mtu ambaye kimsingi mtu yule kama na yeye kazibwa, uendi popote. Uendi popote, tabaki hapo. Yohana Mbatizaji kama hayupo, Yesu sahau. Sahau. Sahau, ni Mungu ila anahitaji mtu. Mtu kabisa akae aseme jamani, tubuni na kuiamini Injili, atakuja mtu ambaye atawahubiria. Na kimsingi wanafunzi wa kwanza wa Yesu ni wa Yohana. Wakamwona akasema yule ndo mwanakondoo wa Mungu, wakahama huduma kutoka huku wakahama huku. Yesu anasema nina wanafunzi wawili wa kwako, wa Yohana. Fuatilia. Nimesema fuatilia. Nimesema fuatilia. Mambo ya kiroho yape muda wake, ni wa kiroho. Mambo yanayotumia akili ni akili, ya bidii ni ya bidii, ya juhudi ni ya juhudi, ya jitihada ni yanayotakiwa kupiga simu, usisome Biblia. Ya simu ni ya simu, ya Biblia ni ya Biblia. Utakapomaliza kufuatilia njoo rudi omba, kafuatilie tena. Watu, Elia anaomba ila anamwambia jamaa, we usiombe, we kaangalie wingu. Ambia haya, nataka najua tukiwa wawili. No. We wingu. Umeona? Sijaliona. Rudi tena. Wewe unafikiri yule jamaa alikuwa anaenda kila akirudi amwambii tena Elia. Kwa nini? Mwanzoni si nimekwambia nenda mara 7. Umeujielewa? Ina maana nenda, ukirudi utanikuta. Utanikuta naomba, usinisemeshe. Karudi tena, fuatilia. Sijapata. Njoo. Rudi tena. Utanikuta naomba. Ya 7. Kwa sababu ndalioambiwa, akasema nimeona wingu kama mkono wa mtu. Akasema akamwambia Ahabu sasa, mvua inakuja. Fuatilia. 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 Wakisema kwamba kuna kitu kimepungua, kakitafute, kakiongezee. Alafu uende tena. Fuatilia. Wanasema hapa tunahitaji barua ya serikali za mitaa. Upajui? Sema, unajua kuna roho ambayo imezuia kwa sababu ninavyoombwa ni vingi sana. Ni vingi sana. Wenzako ni vingi na wanavitafuta. Na kwa kufanya hivyo wanakaa mbele yako. Nini ambacho unatakiwa kufungua akaunti? Wanasema barua, sio na nini, kavitafute, wapelekee, fungua. Tunakata tamaa mapema na kimsingi tunaona kila kitu kama ni shetani anapambana na mimi.
Yaani mimi kufungua akaunti si nitaweka hela mwenyewe. Hiyo barua ya nini? Takuwa ni uchawi huo. Sio uchawi. Yaani kama ni hivyo sifungui. Haya. Haya. Yaani unajua baba unajua, yaani mtu ndani ya mtu, si unajua mtu ndani ya mtu. Yaani hii ni mtu ndani ya mtu kabisa. Yaani nimeenda benki, wameniambia kwamba nilete sijui kitambulisho changu, sijui nipige na kopi, sijui na nini. Mimi nimesema sitaki kabisa. Kwa nini? Mimi nafikiri hivyo vitambulisho labda kuna mtu ana ajenda navyo. No, no, ni taratibu hizo. Taratibu za kawaida. Narudia tena, fuatilia. Kazi inatangazwa, cha kwanza, watakuwa wengi hapa. Hapa, yani mpaka imefika gazetini ni wengi, lazima. Kwa hiyo kama ni wengi, yani hii kupata ngumu hii. Yani tuko wengi kiasi hiki. Sasa hii hapana. Apply hivyo. Apply hivyo hivyo. Kwa sababu tunaposema kitu ni muujiza, unajua maana ya muujiza? Muujiza maana yake ni kwamba hukutegemea ila umepata. Ndio maana ya muujiza. Kile ambacho sasa tulikuwa wawili, mmoja amepata, mmoja akakosa. Huu sio muujiza unless ulikuwa mna parameters. Muujiza ni kwamba mko 100,000 wanahitajika wawili, afu wewe ndio umekuwa wa kwanza na wa pili hata hujui anatokea wapi. Muujiza huo. Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye ku apply we nenda jaza mavitu, peleka, subiri kama utaitwa, hujaitwa, ila wakati unasubiri fanya yale ya Elia, omba. Naamuru kwa jina la Yesu, wa kwanza mpaka wa 900,000 na ngapi wote wasifae, nifae mimi. Kwa nini? Kuna mwingine naye kapiga magoti kakunja, anawamaliza pia. Anasoma vitu vyake, anawamaliza, anawapaka, anawasiliba rami. Alafu unaona kama ni mpango wa Mungu nitapata. Kuna adui njiani ambaye hataweza kukuruhusu mpaka iwepo nguvu kubwa ya kuvunja ukuta. Tuvunje kuta kwa jina la Yesu. Piga aliye njiani kwa jina la Yesu. Ukikutana naye anakuambia hamna njia, usiongee naye, shughulika naye. Umeshajua kabisa huyu ndiye anayenizuia, pambana naye. Amen. Kama umenielewa, mpigie Yesu makofi. Kitabu cha Kutoka sura ya 18. Tusome mstari wa 8. Haya ni maneno ambayo Musa anayaongea, na anayaongea mbele ya Yethro mkwewe. Ukifika sema amen. Nimesema kitabu gani? Sura ya ngapi? Tusome kwa jina la Yesu. Soma. Umesoma mpaka sijajua ulichosoma. Tusome wote kwa pamoja. Musa akamwambia mkwewe, mambo hayo yote Bwana aliyomtenda Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Kumbuka ni Mungu ambaye amewaambia tokeni Misri twende Kanaani. Na akamwambia nitawaongoza kwa mkono wa Musa. Na kweli wana mkono wa Musa. Na kweli kuna wingu linawaongoza. Na kweli kuna nguzo ya moto inawaongoza. Na kuna malaika anawaongoza. Lakini Musa anasema na kuna magumu yalitupata njiani. Ina maana kuongozwa na Mungu sio kwamba magumu hayatakupata. Tena sio magumu, mazito. Hebu soma huo mstari. Anasema hivi: na mambo mazito yaliyotupata njiani. Ila hawa na Bwana ambao wanapatwa na magumu na mazito, haya mambo mazito, wana Mungu. Ina maana kuwa na Mungu sio kutopatwa na mazito.
Ile kuwa na Mungu, magumu yakikupata au mazito yakakuangukia, haimaanishi Mungu hayupo. Wanasafiri wana Mungu, ila njiani wamekutana na mambo mazito, ila Mungu amewaokoa. Ndio maana Biblia inasema hivi, watapigana na wewe lakini hawatakushinda, ila watapigana na wewe. Mungu atawazuia kupigana na wewe, ila Mungu atakontrol matokeo. Narudia tena, Mungu atawazuia wasikupige usoni, ila ambacho Mungu ataangalia matokeo ni nani kapigwa, hawatakushinda. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, ila itafanyika. Kila silaha itafanyika, ila Mungu anaangalia isifanikiwe juu yako. Ina maana silaha inaweza kufanyika juu yako na ukaiona kabisa kwamba ni mkuki umepita kweli. Sha! Mbona Mungu kuzuia mkuki uruke? No. Mkuki utaruka, panga litapita, upele utakusogelea, ila hautafanyika juu yako ukafanikiwa. Ina maana kama lengo la mkuki ni kutoa shingo, Mungu ataangalia shingo ibaki. Mabaya njiani utakutana nayo, mazito utakutana nayo njiani yapo, ila Mungu atakuokoa. Jambo ambalo naweza kuhakikishia sio kwamba utapatwa na mazito, no, na kuhakikishia kwamba utatoka salama. Njia za kutoka mautini anazo Bwana, hizo akumwachia adui. Njia za kutoka mautini hajamkabidhi yeyote, anazo yeye. Kwa hiyo wapambane na wewe, ila wakijua kabisa inapofika nani aende mautini, ufungua nao Bwana. Anasema utakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Ina maana mauti itafanyika, uchawi utatokea, balaa litatokea, lakini kwenye kufa sitakufa. Hebu simama waambie sitakufa. Rudia tena, sitakufa. Kaa tena. Ila mauti itasukwa. Na yeye kwenye hapo Bwana anaangalia tu, wacha isukwe. Mimi Bwana huwa na control matokeo. Matokeo ni huyu Bwana asife. Hicho ndo anacho control. Mabaya hayatakupata wewe. Ina maana kwamba yapo, ila utayaona na utashangaa umepita salama. Musa anamwambia Yethro, njiani tulipatwa na mambo mazito, lakini mkono wa Bwana ulituokoa. Yaani kumcheka aliyepatwa na mambo mazito ni kumcheka Bwana, kwa sababu wale waliokuwa na Mungu walipatwa na mambo mazito pia. Mazito yaliwaangukia. Na Musa aoni aibu kumwambia Yethro, Midiani, ni kuhani wa Midiani, kwamba sisi unapotuona tuko na Bwana, ila mazito yametupata, lakini tunamshukuru Bwana ametuokoa nayo. Mungu akuokoe na mabaya kwa jina la Yesu. Kila baya lililotumwa njiani, amuru kwa jina la Yesu. Ewe baya, yeyuka huko huko kwa jina la Yesu. Utampata mtu huyu katika jina la Yesu. Mabaya hayatakupata, ila utayaona, lakini utakuja ushuhudie sheria za Bwana kwamba Mungu ni mwema, ametuokoa naye. Mungu aliokoa na njaa ya jangwani na kiu ya jangwani. Wakamwona Farao anakuja na jeshi lake awaangamize, lakini wakati anakaribia awakamate, bahari ikagawanyika, wakapita kama wanaopita nchi kavu. Yordan ilikuwa imejaa, imefurika, imetindika, inapitisha maji na magogo na nyumba. Lakini kwa mkono wa Yoshua, hawa ambao wanasema kwamba itakuwaje, Yordani ikasimama. Magogo yako pale ndio yanakuja taka kupita, yakasimama kusaluti. Watu wa Bwana wanapita. Wakapita juu ya maji. Maji yamesimama. Baada ya wao kupita, maji yakaendelea na shughuli zake. Mabaya ya kusubiri upite, magonjwa ya kusubiri upite, udhaifu usubiri upite kwa jina la Yesu. Ninaamuru yasimame, wewe upite kwanza kwa jina la Yesu. Nenda kwenye hatima yako, na ukishapita yapite nyuma ya wasombe adui zako. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Zaburi 142 mstari wa 3. Zaburi 142 mstari wa 3. Biblia inasema, nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Hiyo ni Zaburi 142 mstari wa 3. Nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Hebu tusome kwa pamoja. 2 3. Rudia tena. Nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Ehe, katika njia niendayo wamenifichia mtego. Yaani njia ipo, hii ni njia sasa ipo, ila adui ameamua kutokuonekana. Ila kachimbua chimbua kaeka mtego njiani. Kwa hiyo ukipita tu nadhani pako sawa, ila kumbe eneo hilo hilo wamechimbua kidogo, wameweka mtego. Leo tutaifukua mitego ya njiani kwa jina la Yesu. Tutadili na mtego uliofichwa. Siku moja hapa nilikwambia utotoni unacheza kwamba njia ni hii hapa ambayo kila mmoja huwa anapita, ila ina nyasi huku na huku. Mtu anakuja tu anafunga nyasi za huku na huku, afa anaondoka. Anaenda kukusubiria pembeni. Tunavyokuja umekimbia. Unakuja umekimbia, ukifika pale unaingiza miguu, unaruka juu mpaka kule. Unaenda kukata shingo. Mtego uliofichwa. Umefichwa wapi? Njiani. Ni adui wa njiani, ila ameamua kutokuonekana, kaacha mwakilishi mtego. Ina maana badala ya kuzuia yeye, kaweka wa kumsaidia mtego. Bwana kuokoe na mtego wake kwa jina la Yesu. Ameweka mtego wa maneno, mtego wa kitu, au ni document tu kazitegeshea ofisini, ili kusudi wewe ukija ndio uzishike wa kwanza, alafu ziishie kwenye mikono yako. Haitakupata kwa jina la Yesu. Ni njia kuelekea promotion, kwa sababu anajua kabisa ameshasikiliza kwamba unapandishwa cheo, anataka kucheza na document. Tego umeweka kwenye document tu kwamba mwisho wa siku uonekane una hatia, sio kupanda cheo ufukuzwe kazi. Mabaya yatakupata kwa jina la Yesu. Sema amen. Maandiko mawili tumalizie. Ezra sura ya 8:22. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 22. Yala masukru tapa shanduru na makapa. Ezra 8:22. 2 3. Ezra. Ezra sio agano jipya, ni la kale. Baada ya Ezra na Nehemia. Ezra. Umefika? Umefika? Unaitikia amen na kuona unafunua. Kwa imani nimefika. Mpaka mnaanza kusoma nitakuwa nimefika tu. Unaona ilivyo ngumu eh? Ezra. Acha nikupe muda tu. Inaonekana ni nasikia karatasi zinavyolia. Ezra. Inabidi ukifika upige makofi. Yaani ujipongeze kuipata Ezra. Umeweza? Bado. Bado, bado, bado. Ezra 8:22. Kwa sababu nazisikia karatasi bado zinalia. Nataka tusome wote ndo maana.
Msaidie ambaye amepotea. Ambie rudi huku angalie yaliyomo, afu utaiona. Ezra 8:22 tumefika eh? 2 3. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Hebu subiri kwanza. Yaani Ezra hapa anasema aliona haya. Haya ni aibu. He was ashamed kuomba kikosi cha askari na wapanda farasi kwa ajili ya nini? Adui njiani. Yaani maana kwamba kuna adui njiani, lakini Ezra anaona tu aibu, ila anawahitaji. Ila anachosikia, nasikia aibu. Lakini ingekuwa si aibu kwa kweli, ningemwambia tu mfalme, naomba tu unipe kikosi cha nini? Cha askari. Mimi nilijua askari mmoja. Kikosi ni kikosi tu na wapanda farasi kwa ajili ya ishu moja tu, kushughulika na adui aliye njiani. Ina maana adui wa njiani sio wa kumchekea. Adui wa njiani sio mwepesi kama unavyowaza, kwa sababu anajua hata wewe unavyokuja uko desperate kupata. Kuna kitu unakitamani kiko ng'ambo, na yeye kasuka hasa. Huyo ni wa kumwendea sio na mtu mmoja, ni wa kumwendea na kikosi cha askari na wapanda farasi. Leo tutamwendea kama kikosi cha askari. Tutamwendea kama kikosi cha askari ili kumvunja vunja adui wa njiani. Adui wa njiani usimwendee na fimbo, sio mtoto. Usimwendee na mawe tu. Kusanya kila kinachoitwa silaha. Tunayemwendea huyu ndo ambaye ukishampiga unayangia mageti. Wewe unafikiri wote ambao hawajasafiri nje ya nchi hawataki? Au tuseme kwamba wasafiri kwa sababu hawana nauli? Kuna wenye nauli, ila kila akienda kuomba visa wanakataa. Kila akienda wanakataa. Mwambia mwisho sababu zinaisha, inakuwa wamesema tusikupe. Mmesemaje? Ndio. Kwenye ukoo wenu kuna babu aliwahi kusafiri akalowea nje. Kwa hiyo wewe hapana. Rekodi zinaonesha. Jina lako usimkumunde mwishoni. Huyu unamfahamu? Babu ndio. Kwa sababu ukitoka umewatoa wengi. Ukivuka tu, yani kwamba nimevuka ili bara nimeingia bara lingine, inawezekana hatima yako iko kule. Kwa hiyo wenyewe wanazuia kwenye gateway ndo anapokaa, kwamba mwache tu, yani apande ndege zote ya Tanzania na wenzake. Yurik panda, yani panda ndege zote za hapa, lakini kuvuka uende nje hatukuruhusu, kwa sababu hapa hamna hatima yako. Ila ukienda kuleta mzigo kutoka Uturuki umetoka. Kwa hiyo tunazuia hapo hapo. Unashangaa tu, mbona mimi nauli napata haraka ya kwenda Tandahimba? Ana shida nayo. Kimsingi hata safari, yani safari za ofisi za hapa, hata usipoomba shangaa umechaguliwa tu. Lakini ya nje, kwa sababu wewe ukitoka ndo utafanya presentation na itapendwa. Kupendwa kwake wasema huyu apewe promotion. Ina maana umezuiliwa pale tu, wakufahamu wa pale tu. Kataa. Nimesema kataa. Sasa wewe usiende China, sisi tutakuwa tunakuagizia, tukija hapa tunagawana. Na niende mimi nilete ili niwagawanyie. Tutaleta alafu tutagawana pasu pasu, ila wewe usiende. Na ukijaribu kwenda tu akwambia no, visa za China hazitoki sasa hivi. Utoke kwa jina la Yesu.
Mimi nitafurahi ukitoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ili nifurahi, fuatilia. Unatafuta visa, fuatilia kwa nguvu zote. Na kimsingi ngoja niwaambie, amen. Tafuta passport hata kama hauhitaji, itafute. Kuna siku Mungu atakuuliza una nini mkononi. Angalau mwambie nina passport. Wewe na anzia Kenya. Nenda Kenya. Alafu baadaye safiri nenda nje. Tafuta passport. Passport unaihitaji. Ila hujui kama unahitaji. Ila muda ukifika wa kuihitaji, unaitafuta kwa shida. Inatokea mchongo wa safari na ilikuwa inabidi na wewe uende. Lakini unashindwa kwenda kwa sababu yule ambaye inabidi upambanaye muda hautoshi. Kwa sababu inabidi wewe kwenye passport urudishwe mara 8. Ila kila ukienda unarudishwa. Mara 8 zinatosha ndani ya mwezi mmoja. Asitoshi. Wenzako wanasafiri. Kuna shetani kajiinua, anza mapema nimekwambia. Anza kurudishwa mapema. Uende urudishwe, uende rudi, nenda rudi. Hapo ndio sema ninayo. Ili tukisema tu wanaotaka kwenda nje pokea, useme amen. Sasa hivi ukisema amen unadaiwa passport. Sasa muujiza utue wapi? Amen. Muujiza utue wapi? Kwa sababu tunaondoka kesho. Utaenda. Aenda kwa jina la Yesu. Hawatumii hiyo. Hawatumia kitabu wagonge kitu pale. Hawakabili hivyo hivyo. Haifanyi kazi. Kwa maana kwamba miujiza mingine haikuhusu. Inawahusu wenye passport ndio wasafiri. Kwa hiyo tukisema hivi safiri kwenda nje, we tulia kwanza. Usubiri nyingine. Tukisema tu kwamba kia biashara, sema hiyo nafikiri hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. Ile ya nje ile nikimaliza kupata passport na kuja hapa, akisema tu napokea. Ila kwa sasa hivi hiyo acha niwaachie wengine, foleni isiwe kubwa. Mwezi unaoanza uwe na passport. Sawa eh? Sawa eh? Sawa eh? Uwe na passport. Ili baadaye nikisema kwamba pokea safari, unajua kabisa safari yako inahusu kwenda nje, kwa sababu nina passport mimi. Na unapoomba unasema Bwana, hii passport mbona mpya kila siku, nataka igongwe muhuri angalau mmoja wa China. Bwana unamwambia Bwana, hebu nipe idea Bwana, nifanye kazi gani? Baadaye Mungu anakwambia fata nguo China. Aha, naongeza kitu kingine, Bwana nipe mkopo. Unaanza kufuatilia mkopo. Mungu anahusishwa hivyo kwamba nafuatilia mkopo ili baadaye nisafiri kwenda nje, maana passport ninayo, nikalete zile nguo. Kwa hiyo maombi yako yanakuwa yana maana. Nitaomba kwa akili, lakini nitaomba kwa roho pia. Kuomba kwa akili ni vipi? Naanza kumpangia Bwana, Bwana unajua passport mchakato huo nimeumaliza. Sasa unajua hii passport haitumiki humu nchini tu, inabidi niende nayo nje. Sasa kule nje inabidi nifuatilie biashara fulani. Sasa mkopo sina Bwana, naomba ainuke mtu ambaye atanisaidia nipate fedha nivute mzigo kule. Kwa jina la Yesu, amen. Sasa unajua wengine wanasafiri, sisi hatusafiri. Ni upendeleo kweli. Una passport? Sina. Eh? Unanielewa? Unanielewa eh? Kazi inahitaji uwe na CV, si ndio? Na maana niandike CV afu niipeleke na barua. Yaani fuatilia, vingine unauliza kabisa ni kwamba wewe ulipataje kazi? Mimi nilifanya hivi na hivi na hivi. Nafikiri mimi basi nilikuwa nafanya tofauti na mimi nitafanya hivyo hivyo. Kazi ulipatia wapi? Fuatilia, ni vitu basic kabisa. Hapo kuja kanisani mengine tunaambiana hayo. Amen. Ningepunguza sauti kidogo ningekwambia hivi, kuna watu wanapeana kazi misikitini baada ya swala. Wakati wanavaa viatu nje pale, namuuliza she, vipi? Mimi bwana naanza sheli. Unaanza sheli? Yaani mimi naingiza mafuta. Kwa hiyo tushirikiane bwana. Wanaenda hivyo. Wewe bwana, mimi nimepata tenda ya mizigo kwenda Kongo.
Lakini gari hata moja sina. Mi kampuni yangu ya logistic kimsingi sasa hivi ndo nimeagiza, imeingia semi 8. Zitaanzia kwako share. Wanakwenda afu tunasema wachawi. Kabla hujasema wachawi, kuna kitu wanafanya ambacho hatufanyi. Sisi ukigeuka tu mtu kwamba tukumuuliza unaitwa nani, hamjui hata jina. Anaitwa, atakuwa majeshi fulani hivi tu. Majeshi, kamanda, anaitwa kamanda. Hata ningeuliza sasa hivi huyu anaitwa nani? Simjui, lakini najua ni majeshi mwenzangu. Mpaka hapo ushajua kabisa kwamba hapa hamna biashara. Hamna. Majeshi. Kamanda mwenzangu. Huyu ni kamanda mwenzangu. Majeshi mwenzangu. Atakuwa rungu la Bwana fulani hivi. Rungu? Rungu ni zaidi ya rungu. Kuna kitu kingine anafanya ambacho nawe unakihitaji. Ndio maana tumesema baada ya ibada hii tutabreak kwenye magrupu mawili. Wanawake wabaki hapa, wanaume tumebe viti kule tukaongee. Muda wa ministry leo tutautumia kuongea. Dakika 20, wanaume kule, wanawake wabaki hapa, wanaume kule na viti vyetu. Kule tuongea kwetu na wao wajadili ya kwao, afu twende madarasani. Amen. Mkienda kule jenga connection. Mwanze kufahamiana, bwana mimi nakuonaga, unafanyaga nini? Nini unafanyaga? Kwa sababu unajua, unauza nini? Kumbe ndo wewe. Okay, badilishaneni namba. Hii ni familia. Sasa wewe mtu ulikuja hapa Januari, huu tumeumaliza mwezi wa 9. Ila yule mtu unakaaga naye karibu kila siku, mjui jina. Ukitaka kumuomba peni tu, majeshi, naomba peni. Nasema uongo? Kweli. Majeshi, naomba peni yako mara moja. Majeshi. Majeshi tangu Januari mpaka leo. Tunajua ni majeshi. Anaitwa nani? Niliwaambia vijana siku ya Alhamisi. Nikasema kama hakujui jina, asijaga akakwambia anakuombea. Anakuombeaje? Namwombea majeshi fulani hivi na kaga. Kuna kitu kama hicho. Unajua nimekuweka kwenye maombi kivipi? Naitwa nani? Si majeshi mwenzangu. Anakudanganya huyu. Anakudanganya. Anakuombea, anakutajaje mbele za Bwana? Hata mimi kama sikujui jina sikuombei. Sasa naombaje? Naombaje? Najua yule mmoja anakaaga mstari wa pili. Kwa hivi. Mungu anasema kajiongeze na wewe bwana. Kaulize jina afu uje. Nimemwita kwa jina lake Bezaleli. Baada ya kumuita nikamjaza akili. Kumbe anaitwa kwa jina ili ajazwe akili. Ukimuita kwa jina, baadaye mtabadilishana biashara. Baadaye mtapeana akili. Wakati mwingine sio mtaji wala nini, ni ushauri tu. Yaani ushauri tu kwamba kwenye hili ukitaka kuboresha ufanye hivi na hivi na hivi, afu ufanye hivi. Mbona mimi chapati zangu huwa hazichambuki? Mwambia kuna kitu uweki wewe. Unawekaga nini? Mimi naweka unga wa muhogo na sembe na ngano kidogo. Mwambia hiyo sio chapati hiyo. Hiyo ni kitu nyingine. Sasa unamtaja na jina, sasa ufanye hivi na hivi na hivi. Mimi nilikuwa najua labda jirani ananiroga. Akurogi, ni ushauri tu wa kawaida. Amen. Andiko la mwisho afu tusimame kuomba. Nafikiri simama kabisa tu, simama kabisa. Simama kabisa, nisije nikajikuta nimepitiliza kuongea. Nehemia sura ya 2 mstari wa 7, ukiwa umesimama. Mwambie majeshi asimame sasa. Najua leo utamjua jina, leo utamjua jina tu kwa sababu ni sehemu ya hatima yako. Hebu tusome Nehemia sura ya 2 mstari wa 7 tukiwa tumesimama. Yala masuku shapa yandolo na makapa ya moshandolo na. Umefika eh?
Yaani pale ilipokuwepo Ezra, jirani yake tu ni Nehemia. Msaidie majeshi kufungua. Majeshi, kamanda, rungu la Bwana, jengo la Bwana, amsaidie jengo la Bwana, msaidie shoka la Bwana, ambia shoka fungua. Msaidie kuhani, wakili wa siri za Mungu, msaidie kamanda huyo. Amefika eh? 2, 3. Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Anamwambia mfalme, naomba unipe nyaraka, ila nyaraka hizi nitazitumia njiani, kwa sababu kuna beri ya njiani. Njiani kuna beri ambazo inabidi nisimame nionyeshe makaratasi, ili kusudi hawa maliwali waniache nipite niende Yuda. Unatakiwa uende Yuda, na Yuda ndo ambako hatima yako ipo, ila njiani unahitaji makaratasi yatoke kwa mfalme Yesu kwamba mwache apite aende kwenye nchi ambayo mimi nilimwandalia. Nehemia anaomba mfalme apewe makaratasi ambaye ataenda kuwaonesha maliwali wanakaa ng'ambo ya mto. Kila maisha ya mtu yanaliwali anakaaga ng'ambo, ng'ambo ya mto, ng'ambo ya biashara. Ili uvuke uende kwenye level nyingine ya biashara, wanataka madokumenti jamaa. Ukiyaonesha wanakuruhusu pita, nenda. Unataka kazi? Pokea makaratasi kwa jina la Yesu. Makaratasi haya ni ruhusa kimsingi. Yaani unapewa ruhusa na mfalme, nenda. Na ruhusa unayopewa kutokea madhabahuni itaenda na wewe kama backup ya mbinguni, kwamba nenda, milango ifunguke, nenda, hautazuiwa. Ina maana Nehemia anahitaji ruhusa. Hizi document ni ruhusa, ni permission kwenda. Ina maana kwamba ukifika kwenye lango lile wakuruhusu upite. Naamuru kwa jina la Yesu, uruhusiwe kwa jina la Yesu, uruhusiwe kwa jina la Yesu. Lango lifunguke kwa jina la Yesu, geti lifunguke kwa jina la Yesu, mlinzi apishe kwa jina la Yesu, filta zote zikuachie kwa jina la Yesu. Pokea ruhusa, pokea ruhusa, pokea ruhusa, pokea ruhusa, jisemee mwenyewe, napokea ruhusa kwa jina la Yesu. Napokea ruhusa, napokea ruhusa, ruhusa ya kuajiliwa, ruhusa ya kuajiri, ruhusa ya kampuni, ruhusa ya kusafiri, ruhusa ya passport. Pokea ruhusa kwa jina la Yesu. Anza kuomba sasa. Indu na makapa, napokea ruhusa katika jina la Yesu. Napokea ruhusa, pokea ruhusa kwa damu ya mwana kondoo. Pokea, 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 pokea ruhusa, pokea ruhusa katika jina la Yesu. Unasema maneno machache, napokea ruhusa kutoka kwa mfalme Yesu. Yesu amesema niende, amesema niende, ameniruhusu, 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 ameniruhusu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Ruhusa ya kusafiri, ruhusa ya kufunga ndoa kwa jina la Yesu, ruhusa ya kuzaa watoto, pokea kwa jina la Yesu. Napokea ruhusa kwa damu ya mwana kondoo, ruhusa ya kuwa na mega church, pokea kwa jina la Yesu. Ruhusa ya kununua jengo, kununua kiwanja, kununua nyumba kwa damu ya mwana kondoo. Pokea ruhusa, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Indu na makapa, eri ya mashikapa, eri ya mando na makapa, eri ya mashikapa, i raba, indu na makapa. Hebu simama kinyume na adui wa njiani sasa, kwa damu ya mwana kondoo. Simama kinyume naye, adui wa njiani, adui wa hatima yako, adui wa kesho yako, adui wa safari yako, adui wa ndoa yako, adui wa watoto wako, adui wa elimu yako, adui wa safari zako. Shindana naye, pigana naye kwa damu ya mwana kondoo. Indu na makaomba kwa jina la Yesu. Rimo shapa.